Veronica, habari za wakati huu?
Habari njema dada. Habari za kazi?
Aha, hapa kila kitu kiko vizuri kabisa, na tafadhali unaweza kukaa pembeni kidogo, maana kunakuwa hakuna maelewano.
Sawa sawa.
Ehe, usogee pembeni kidogo ili tupate kusikilizana vizuri.
Sawa sawa.
Haya, sasa Veronica, hapo tunakupata vizuri kama ambavyo tumemtambulisha msikilizaji wetu kwamba Veronica, tafadhali tunaomba usogee tena pembeni kidogo, maana kuna mwingiliano wa sauti, tunakuwa tusikilizane vizuri.
Ya pembeni sasa. Abe.
Angepunguza sauti ya redio.
Kama ni radio, tafadhali tunaomba upunguze sauti, ama kama ni
Hapana, niko kwenye maonesho ninavyoongea na wewe hapa kwenye maadhimisho ya mabanda ya yes, katika kijiji cha wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi.
aha.
Kwa hiyo ndio maana unasikia mwingiliano wa sauti ya mtu anayespika kwenye anayeongea kwenye jukwaa kuu kule na waziri mkuu.
Okay. Kwenye jukwaa. Vero, fanya hivi mdogo wangu, unaweza ukasogea pembeni kabisa ili jitenge nao kabisa, yani
Abe.
Ehe, maana tuna kidogo
nenda mbali ili tukusikie vizuri.
Sawa sawa.
Nenda mbali kidogo mamangu.
Haya.
Nenda kwa kukimbia fasta fasta.
na sisi hatukati simu hapa. Ehe, tukusikie unavyokimbia.
Usikate.
Sawa sawa.
Yes, wow.
Jamani, msikilizaji wa EastAfricaRadio, hapa Veronica anatoa mbio.
Hadi raha.
Anakimbia kutoka eneo lile ambalo kuko na kelele.
Yusta.
Anakimbia hapo tunakupata
Hapa mnanisikia?
Ehe.
vizuri Veronica.
Sawa sawa.
Sasa msikilizaji wa EastAfricaRadio muda huu anasikiliza, ana hamu ya kufahamu kwa mara ya kwanza ulipopewa taarifa kwamba umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ulipokeaje ile hali na ulikubali vipi kuishi nayo mpaka leo hii tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani? Ni miaka mingapi umeishi katika hali hiyo, na jamii yako jamii yako nayo pia ilikubaliana vipi na hii hali? Karibu.
Sawa sawa. Mara ya kwanza nilipopima maambukizi ya virusi vya ukimwi ilikuwa ni mwaka 2015 na ilikuwa ni mwezi wa 12 na ilikuwa ni katika maadhimisho haya ya ukimwi duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa afya yangu na nilikuwa natamani kujua je, ni mzima au la.
Ndio.
Niliona niingie kwenye mabanda ya upimaji nikapima maambukizi, lakini baada ya kupima vipimo vikawa havisomi vizuri, wakaniambia kwamba majibu yangu ni tata. Kwa hiyo ikawa imeshindikana, ikawa inaniletea tatizo kubwa. Sasa mwisho wa siku wakaniambia niende hospitali kubwa kwa ajili ya kupima kipimo kingine kikubwa ili kuweza kujua kama majibu yako sawa au la.
Mm.
Lakini nilipoenda hospitali kuu Muhimbili nikapima, wakaconfirm kwamba ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Wakati ninapima, babangu alikuwa amelazwa Muhimbili, amefanyiwa operation. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo niliyoyapata sikukuridhika nayo, sikukubaliana na hali, kwa sababu ukizingatia mimi ndo mtoto wa kwanza kwenye familia, alafu mbaya zaidi ni kwamba ndugu zangu wananitegemea na bado walikuwa wengine wanasoma, kwa hiyo macho yao yote yalikuwa yananiangalia mimi, na ukizingatia nina mtoto mmoja wa kiume, kwa kipindi hicho alikuwa na miaka 4.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo niliona hali yangu kwa kweli haikuwa stable.
Mm. Mhm.
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi Vero?
Mwisho wa siku nikajikuta, wakati huo nilikuwa na miaka 30.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoona hivyo, nilimweleza partner wangu ambaye tulikuwa tunashiriki wote tendo la ndoa, nikamweleza, lakini hakulipokea kwa mshtuko kama nilivyotarajia angelipokea kwa mshtuko.
Ndio. Mhm.
Kumbe mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba yeye alikuwa anajua maambukizi yake.
Yeye ndo alikuambukiza.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikajua kabisa kwamba ninaishi na mtu ambaye hana mwamko na alikuwa amedhamiria.
Mhm.
Kwa hiyo
Na vipi kuhusiana na mtoto?
mwanangu hana maambukizi.
Okay.
Ehe, sawa, tuendelee.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kugundua vile, nilichofanya niliamua tu kuondoka kwenye nyumba na kurudi nyumbani, na baada ya kurudi nyumbani nikawa nimeweza kujaribu kuongea na baadhi ya ndugu zangu, nikawaeleza, ambaye ni mdogo wangu wa tatu wa kiume, nikamshirikisha hali yangu na alinipokea tu vyema, akaniambia, dada, huo sio mwisho wa wewe kuishi, najua kuna maisha baada ya maambukizi.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ni yeye tu katika familia ndo niliyemshirikisha, kwa sababu ndiye aliyekuwa karibu na mimi. Ndugu zangu wengine walikuwa bado ni wadogo, sikupenda wajue, maana ningewaumiza zaidi, maana tulitoka tu kumpoteza mama, kwa hiyo sikutaka waendelee kuumia.
Ndio. Mhm. Pole sana, pole sana.
Sasa tuambie, baada ya kumshirikisha ndugu yako ili kuchukua muda gani kuikubali hiyo hali na kuona kwamba hayo ni maisha yako, hauna budi, inabidi uyakubali na maisha mengine yaendelee?
Ndio.
Ili kuchukua muda gani kukubali hali?
Nilinichukua muda kidogo kwa sababu kama nilivyokuambia, baada ya kupokea yale majibu nililazwa katika wodi ya vichaa kwa sababu nilikuwa nimepata sonona, yani msongo wa mawazo.
Aisee, pole sana. Ndio.
Kwa hiyo nilipolazwa kule nilazwa miezi 3, na aliyekuwa ananiangalia kwa ukaribu alikuwa ni mjomba wangu. Kwa hiyo baada ya kutoka pale akanichukua akawa anaanza kunipa counseling, na baada ya kupata counseling ya kutosha akaanza kuniingiza katika makundi ya wamama wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kunikutanisha na klabu za vijana, na huko ndiko nilipoanza kujijengea uwezo baada ya kuona kwamba kumbe kuna watu ambao wanaishi na maambukizi wana afya nzuri na wana uweledi mzuri wa kuweza kukaa katika dawa na vile vile kuangalia maisha yao na wakawa na afya nzuri.
Vero, ni kwa ajili ya kujengana.
Abe,
Kwanza mimi nafurahi ujasiri ulionao, na lengo letu kubwa tunataka kujenga hasa jamii ya vijana kama wewe.
ndio.
Kwa nini ulipokutana na huyu baba wa mtoto kwa mara ya kwanza labda haukupata hofu ya haukupata hofu kwamba ngoja tukacheki kwanza afya zetu?
Aha. Mimi sikupata hofu kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, ni napenda kuchunguza afya yangu mara kwa mara, hasa ninapoona mabanda mbalimbali yamewekwa kwa ajili ya kucheki afya.
Vero, samahani, yani swali langu nauliza hivi, yani kwa nini ile mara kwanza ulipokutana naye tu alipokueleza anakupenda na nini, kwa nini labda haukuona haja ya kwenda kucheki afya kabla
Nimekuwa ni mstari abe.
Wewe na yeye.
wewe na yeye, ili kucheki kama yeye yuko salama na wewe uko salama?
Aha. Aha, yani nilishindwa kwenda kucheki afya kwa sababu ni mtu ambaye tuliaminiana na tulikuwa tunatumia kinga kwa muda wote, tulikuwa kwenye mahusiano kwa miaka 3. Kwa hiyo mwisho wa siku kilikuwa ni kitendo kimoja tu, na hicho kitendo kimoja kikaja kinifanya mpaka sasa tunaishi na maambukizi. Kwa sababu hiyo siku nakumbuka tulikuwa wote tumetoka kwenye harusi ya rafiki yetu. Baada ya kutoka kwenye harusi tukawa tumerudi ile furaha, tukajikuta tumelala pasipo kutumia kinga, na ndio usiku huo huo ambao nilipata na maambukizi. Kwa hiyo kile kitendo kiliniumiza sana, kwa sababu kipindi chote hiko niliweza kujilinda, lakini usiku mmoja ndio ulinifanya nikawa hivi nilivyo mpaka sasa.
Ndio.
Ndio.
Kufuatia tukio hilo ambalo lilitokea na kupelekea kubadili historia ambayo haiwezi kufutika kwenye kichwa chako, huku tukirejea takwimu kwamba inaonekana kwa siku hapa nchini kuna maambukizi mapya 200 huku vijana wakionekana wapo kwa 80%. Una lipi la kuwaambia?
Ndio.
Una lipi la kuiambia jamii kulingana na hili?
Kwa kweli ninalopenda kuwaambia jamii, hasa wanawake na mabinti, naomba kutoa rai kwamba tusiogope kwenda kucheki afya zetu. Unajua, ukicheki afya na mapema ni jambo jema sana. Unapojigundua kwamba unaishi na maambukizi, unaingizwa kwenye dawa moja kwa moja, na hii inakusaidia kuimarisha afya yako, usipatwe na magonjwa nyemelezi, na vile vile usipatwe na magonjwa yale ya mara kwa mara ambayo yanadhoofisha mwili na kudhoofisha kinga ya mwili. Hivyo basi, ninapenda kuwashauri vijana wangu wenzangu ambao na wananisikiliza na wanawake ambao wananisikiliza, waende katika vituo vya kupima afya zao, wajue afya zao, maana kujua afya yako mapema ni kitu kizuri sana kuliko kulala unaanza kuumwa alafu mwisho wa siku unadhoofika mwili, hata unakuwa tena tegemezi kwa familia inayokutegemea wewe. Kwa hiyo tujifunze kuangalia afya zetu na mapema tukiwa wazima hivi. Ukiona watu vituo vimekaa vinatoa huduma mbalimbali za kijamii, kupima damu, kupima sijui kutoa damu, kuna kupima presha, kuna kupima kansa ya shingo ya kizazi, kuna kupima HIV. Tuwe na mwamko wa kwanza kwenda katika vituo vyetu vya afya. Na hii ninapenda kutoa rai kwa sababu wanaume pia wamekuwa nyuma sana katika kujua afya zao, kwa sababu wanaamini atakapocheki mwanamke basi mwanaume naye atakuwa ni salama kama majibu yakitoka kwamba mama ni negative. Hiyo fikra naomba tuitoe, wote tuwe na mwamko, sio mama tu kwamba ndo awe mwenyewe mwenye mwamko wa kwenda kufuatilia afya yake, hata baba naye anatakiwa pia kutoka na kwenda kufuatilia afya yake ili aweze kujua afya yake na amlinde mwenza wake. Kwa kufanya hivyo tutakuwa na jamii iliyo nzuri na ambayo haina maambukizi.
Vero, wewe bado ni kijana, ni mwenendo upi ukimuona kijana awe wa kike awe wa kiume Anaenenda nao, wewe haikupi kutulia ndani na unaona kabisa huyu kijana huyu anajiweka katika hatari kubwa sana ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Abe,
Ni mwenendo upi unakusumbua wewe binafsi?
Kwa vijana, kwa mwenendo ambao unasumbua sana ni ule ambao kwamba makundi na sana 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 niseme tumekuwa vijana wengi tumekuwa tukifuatilia makundi kuliko kitu kingine chochote, na hii imekuwa ikiwaponza vijana wengi kubaki katika mdawa na vile vile kushawishika kwenda kupima, kwa sababu vijana wamekuwa na ule mwamko kwamba bado bado kwanza. Kwa hiyo ile bado bado kwanza ndivyo unavyoruhusu vile virusi vilivyoko ndani ya mwili kuendelea kushambulia mwili wako na kushambulia kinga ya mwili wako, na mwisho wa siku kuleta madhara zaidi katika mwili wako. Kwa hiyo vijana sana sana ambao wako katika sehemu hatarishi au katika umri hatarishi, na washauri kwamba tusikae katika makundi na kushauriana vitu ambavyo si stahiki. Kijana kama kijana, jifunze kujua mwili wako, jifunze kujua mabadiliko ya mwili wako, jifunze kujua pia maisha unayoyaishi yanaendana na yale mafundisho uliofundishwa na wazazi wako. Alafu vile vile jaribu kuchagua hasa watu wa kuishi nao, kwa sababu tunaona kabisa vijana wengi wanapotea kutokana na makundi ambayo wanajiingiza nayo, makundi ambayo yanapotosha watoto wetu. Hivyo basi ni rai kwa wazazi, hasa wamama ambao ndio wanaochukua jukumu kubwa la kulea watoto, hasa vijana wetu, wawe karibu sana na watoto wao, waweze kuwaeleza kwa undani swala zima la uzazi salama, swala zima la matumizi ya kondomu, kwa sababu mzazi kama mzazi anapokuwa anamwonea binti yake au kijana wake wa kiume aibu, basi unampoteza zaidi, kwa sababu anapotoka nje, anapokutana na makundi rika wenzake kule, wanapotoshana kwa taarifa mbalimbali ambazo si salama na si sahihi. Hivyo basi tuanze kuanzia watoto wakiwa wadogo kuwafundisha nini maana ya kukaa, mabadiliko ya mwili, mabadiliko ya miili yetu, vile vile misukumo hii ambayo tunaipata ambayo ni peer pressures kwa vijana, pia tuweze kujua namna gani wanaweza kuepukana navyo ili waweze kuwa vijana walio bora na tuwe taifa ambalo, tupate taifa ambalo halina maambukizi, hasa kwa vijana, kwa sababu takwimu zinaonyesha kabisa wanawake na vijana ndio wako katika riski kubwa ya kupata maambukizi.
Veronica Lyimo, tukushukuru sana na tukutakie kila la heri katika kuwaelekeza vijana na kuwapa elimu, wasiogope kuzungumza na wenzao, kuwaambia wakapime, wakiogopa wataachwa. Tukutakie kila la heri kwenye siku ya leo na siku nyingine kwenye kuelimisha jamii katika hili.